Zaidi ya watoto wa kike 200 katika koo ya Wangoreme, wilaya ya Serengeti katika mkoa wa Mara, hii leo wanatarajia kuvushwa rika kupitia mradi wa tokomeza Ukeketaji unaotekelezwa na AMREF Health Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na ukifadhiliwa na Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wanawake. Augustine Mgendi anatueleza zaidi.
Serikali na wadau mbalimbali wamekuwa wakipambana na vitendo vya ukeketaji katika maeneo ambayo yanafanya shughuli hizo, na hapa mkoani Mara katika wilaya za Tarime, Butiama pamoja na Serengeti vitendo hivyo vimekuwa vikifanywa hasa katika miaka ambayo imekuwa ikigawanyika kwa mbili. Leo hii katika kijiji cha Borenga kuna aina mpya ya ukeketaji ambayo inazinduliwa hapa. Ni wasichana zaidi ya 200 ambao wanaingia katika tohara bila ukeketaji, hatua ambayo inaelezwa kwamba itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vitendo hivi kutokana na wasichana wengi kupata maumivu makali kipindi wanapokeketwa. Licha ya kuwepo kwa mikakati hiyo na kutunga sheria kadha wa kadha katika kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea, bado vimeendelea. Je, sheria hizi zimeonekana hazina makali na nini kifanyike?
Pamoja na kuwepo kwa sheria hizo, mafanikio ni madogo. Ni madogo kwa sababu zipo nyingi ambazo nitaenda kuzitaja hapo baadaye. Lakini kikubwa tukiangalia katika namna ya kutokufanikiwa ni elimu kwa upande wa jamii moja. Pili ni mashikamano tulionayo na jamii husika inayotuzunguka. Lakini tatu pia ni mwamko wa wanajamii wenyewe tunapokuwa tunashirikiana na viongozi wa serikali ngazi mbalimbali. Tukianza na upande wa elimu, kwamba unakuta jamii nyingi hususan katika wilaya hizi ya Serengeti, watu wengi ni wafugaji, watu wengi ni wakulima, kwa hiyo hawakupata nafasi ya kwenda shule. Kwa hiyo mwamko wao wa elimu, mwamko wao wa kuwaongoza watoto wao katika misingi madhubuti ya elimu inakuwa ni ndogo.
Hii ni hatua ambayo inaonekana pengine itachukua muda sana katika kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea kulingana na kutokuwepo kwa elimu ya kutosha katika jamii. Lakini bado wadau na serikali wanatakiwa kuweka nguvu katika kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea. Kwa taarifa zaidi tuungane pale saa 2 kamili katika Azam News tupate nini zaidi ambacho tumeweza kuandalia kutoka katika eneo hili.